Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu ni mchezo muhimu kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi ili waweze kusogea katika ile nafasi za juu katika kuwania ubingwa na kujihakikishia kukata tiketi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba siku ya leo wapo dimbani muda huu wakipepetuana na Kagera Sugar. Fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kimeweza kuaminiwa na mwalimu Juma Mgunda, basi fahamu golini ameanza Ayubu Lakredi, fullback namba 2 akianza Israeli Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 akianza mchezaji Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la namba 4 ameanza Kennedy Juma, 5 ni Che Malone Fondoh. Eneo la namba 6 ni Babacar Sarr, mchezaji ambaye alikuwa na majeraha, hatimaye mchezaji huyu amerejea katika squad ya Simba Sports Club. Na eneo la winga namba 7 ameanza Edwin Balua, kiungo namba 8 ni Mzamiru Yasin Selemba. Eneo la namba 9 ni Freddy Michael Koblan, eneo la namba 10 ni Sadio Kanouté AK Putini, huku winga namba 11 akianza Ladack Chasambi. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Hussein Abeli, kuna Ahmed Feruzi Teru, kuna Shomari Salum Kapombe, David Kameta Duchu, Hussein Kaz, Will Esomba Onana, Hamisi Abdalla, Saleh Karabaka na Pa Omar Jobe. Kwa hiyo tunaona hilo ndilo jeshi la klabu ya soka ya Simba ambalo kwa sasa liko dimbani likipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Kwa upande wa Clatous Chama, Luis Miquissone, Saido Ntibazonkiza, wachezaji hao tunaona wanakosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha, kwa hiyo wanaweza kurejea katika mechi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane, yeye aliweza kuachwa jijini Dar es Salaam kwa sababu hayupo katika mipango ya kocha. Ikumbukwe Henock Inonga mwishoni mwa msimu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba tunaona kwa sasa ana mpango zaidi wa kumtumia, ndio maana wanawapa nafasi wachezaji wengine. Tuambie kikosi hiki ambacho Simba wameweza kuanza nacho siku ya leo, unaiona Simba ikimfunga Kagera bao ngapi? Tuambie katika comments na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.